Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua nakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Na baada tu ya kifo cha Bishop Allan Kiuna, kumbuke tu alikuwa tu mume wake Reverend Kathy Kiuna ambaye pia alikuwa tu msimamizi mkuu wa kanisa la JCC. Kumbuke tu baada tu ya kuweza kuzikwa hivi majuzi, Reverend Kathy Kiuna pia aliweza kuchaguliwa akawa main bishop wa kanisa la JCC. Kumbuke tu ilikuwa emotional sana, na pia aliweza kushukuru watu wa kanisa la JCC kuweza kumsupport na Wakenya tu mbalimbali ambao pia waliweza kusimama naye wakati ambapo pia alikuwa tu anapitia wakati mgumu, wakati haswa tu baada tu ya kifo cha Allan Kiuna ambaye pia alikuwa mume wake, ambaye pia aliweza kumtaja kama mtu ambaye pia aliweza kumfundisha kanisa sana, na ni kitu ambacho pia ameweza kulearn kutoka kwake, ataweza kuendeleza katika kanisa la JCC. Na inasemekana kwamba Reverend Kathy Kiuna ameweza tu kuwa hospitalized, ameweza kukimbizwa hospitalini baada tu ya kuweza kupatikana na shida ambayo pia kanisa la JCC halijaweza kuweka wazi kabisa, lakini kupitia tu post ambao wameweza kupost pale katika mitandao za kijamii wamesema kwamba Reverend Kathy Kiuna ameweza kupelekwa hospitalini na ni emergency sana. Kumbuke tu sasa hivi si Reverend tena, bali ni bishop, lakini hawajaweza kutoa habari kamili kwa nini ama nini kimeweza kufanyika ndio maana kuwa hospitalized haraka hivyo, lakini wamesema baadaye mwisho wa siku labda akitoka ataweza kutoa taarifa. Kumbuke sasa hivi tu yeye ndio bishop wa kanisa la JCC ambaye pia aliweza kuchaguliwa tu hivi majuzi ama aliweza tu kutangazwa kwamba atakuwa anaendeleza mahali ambapo pia Kathy Kiuna mahali ambapo pia Reverend Kiuna aliweza kuachia. Kumbuke tu atakuwa tunafuatilia issue nzima kuweza kuona kama kutaenda vipi, kwa sababu baada tu ya kufariki kwa Allan Kiuna, basi yeye ndiye ameweza kuachia kazi kubwa katika kanisa la JCC, na tunamtakia tu afya njema aweze kurudi, kwa sababu anatakikana zaidi katika kanisa la JCC haswa tu baada ya kuchaguliwa. Kumbuke tuna bado story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.